Tumeona sasa hivi issues zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, especially watu wamekuwa wanaongea vitu vingi. Mfano Mwijaku hapa katikati alikuwa anatoa mtazamo wake yeye binafsi though kwamba wasanii wakiwa karibu na Diamond, wakifanya kazi na Diamond, inaonekana kuna kama upepo fulani hivi baadaye unapotea baada ya hiyo kolabo kwa inafanyika. Na yeye akaenda mbali akasema kwamba sometimes wanachukuliwa nyota, akamtaja msanii Jay Melody. Watu wengi wakawa pia wanaanza kuconnect mtu kama Jux shafanya kazi na Diamond, G Nako of course shafanya kazi na Diamond kwenye Commando. Comment yake kama hiyo wewe unaichukuliaje? Ni kweli like unaona vitu kama hizo kwamba eti mtu akifanya kazi na Simba anaweza akapotea?
Most of the time nani anakuwa comedian bwana.
Comedy.
Mwijaku yeye anakuwa comedy tu zile. Kwa sababu there's no way, yani kwamba yani nyota inapoteaje? Yani nyota ya mtu ambayo Mwenyezi Mungu anakuwa tayari ameshaiandikia inapotea vipi? Isipokuwa kinachotokea ni kwa sababu Diamond anakuwa ni msanii mkubwa. Obviously akifanya wimbo na wewe wimbo unakuwa mkubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo hapo inabidi ufanye tena bidii kwa sababu ana fan base kubwa. Means kwamba hata watu kufuatilia wimbo ambao umefanya naye unakuwa ni kwa haraka zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukatoa wimbo ukachelewa kidogo kupick, lakini kama wimbo ni mkali utawafikia watu na utafika tu kwenye zile target zako ambazo unazitaka.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu Diamond amefanya nyimbo nyingi sana na kina Mbosso. Kafanya nyimbo nyingi sana na kina Lavalava, Zuchu. Lakini still bado unaona kina Zuchu wamefanya vizuri. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba Diamond anachukua nyota za kina Zuchu. Zuchu still bado anatoa nyimbo kali tu. Mbosso anatoa nyimbo kali tu. Na anafanya nyimbo na Diamond kila siku. Kwa hiyo yani logic
Mr. LG.
There's no such thing.
iko wapi?
Yeah, there's no such thing.
There is no such thing, man.
Oh yeah?